Ni eneo nyeti kwa jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kwa kuwa kama serikali tunafikiri katika kwenda katika majiji mengine na pengine hivi karibuni tutapeleka mswada, tutaandaa taarifa kwa ajili ya kupeleka mswada ndani ya bunge. Tunajipanga kwenda kwenye majiji yote, na wakati tunajipanga kwenda kwenye majiji mengine ni lazima tuimarishe usafiri Dar es Salaam, na hili ni jambo kubwa ambalo tumeliona kama serikali, kwa kuwa sera yetu kama serikali ni kuwawezesha wawekezaji kuja kuwekeza na serikali kujipanga katika makusanyo. Na hili ndio jambo ambalo tumeliona pengine hatufanyi vizuri katika eneo hili kwa sababu hatujatoa fursa kwa wawekezaji binafsi kushiriki pamoja nasi na serikali katika kuwekeza katika eneo la mwendokasi. Leo hii barabara nyingi tayari zimekwisha kamilika, na jukumu la serikali ni kujenga miundombinu. Tunajenga miundombinu, tunaleta wawekezaji ili waweze kuja kuwekeza katika kuendesha mwendokasi. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo tumeliona, na mimi na wewe tutakubaliana kwamba Dar es Salaam kuna wakazi zaidi ya milioni 6 na hawa wanahitaji huduma ya mwendokasi. Tunatambua kwamba zaidi ya 80% ya Watanzania wakazi wa Dar es Salaam wanatamani kuona mwendokasi imeimarika ili waweze kutumia mwendokasi. Na tunaamini kabisa hata wale ambao wana magari wanatumia magari binafsi, iwapo tutaimarisha eneo hili la mwendokasi, basi tunaamini sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI watapaki magari yao nyumbani na kutumia mwendokasi. Tunachotaka kuwahakikishia wakazi wa Dar es Salaam kwamba tunajipanga vyema ili tuweze kupata wawekezaji wa bia ambao watakuja kuwekeza, na sisi jukumu letu serikali itakuwa ni kuwasimamia kujenga miundombinu ili Watanzania wa Dar es Salaam waweze kupata huduma bora ya mwendokasi. Leo hii tunajionea mapungufu ni mengi katika kutoa tiketi, kuna mapungufu mengi, upungufu wa mabasi, mapungufu ni mengi, lakini tumetoa muda kwa wenzetu wa DART kujipanga vizuri, walete wawekezaji ambao watakuwa tayari kuja kuwekeza, kuwahudumia Watanzania wa jiji la Dar es Salaam ili wasipate hadha ya usafiri. Na tumewapa muda kwamba ifikapo mwezi wa 10 eneo hili bado litakuwa na usumbufu, watalazimika kuleta barua za kujiuzuru, kwa sababu tumeamini kwa nafasi walizonazo, elimu walionayo, wanaweza wakaifanya kazi hii. Na mimi ninaamini kabisa kwamba ifikapo mwezi wa 10 tatizo hili litakuwa limekamilika, kwa sababu serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba imelitatua tatizo la mwendokasi kwa ajili ya Dar es Salaam. Tuwe na mabasi ya kutosha, tutoe huduma vyema, kusiwe na queue kwa Kiswahili wanahitaji, kusiwe na foleni, watu wasisubiri gari kwa muda mrefu, kwa sababu mwendokasi imeweka muda wa kusubiri gari. Hatutaki Watanzania wa Dar es Salaam wapate hadha ya kusubiri gari kwa muda mrefu. Tunataka anayetoka nyumbani akienda kituoni anakuta gari iko tayari. Hatutaki tena haya yaliyojitokeza huko nyuma yajitokeze huko mbele. Kwa hiyo tumewapa muda ambayo tunaamini kufika mwezi wa 10 tatizo la mwendokasi hapa jiji la Dar es Salaam litakuwa limekamilika. Ninaamini kwa hilo kwa sababu tumekwisha wapa vigezo na tumewapa muda kuhakikisha kwamba vigezo hivyo vimekamilika. Watafute wabia binafsi ili waje washirikiane na serikali kuendesha biashara ya mwendokasi. Na serikali jukumu letu kubwa ibaki ni kujenga miundombinu na kusimamia, lakini jukumu letu lisiwe kufanya biashara, kwa sababu ndio msingi ambao Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameuweka katika taifa letu. Tulete wawekezaji, wawe wawekezaji kutoka ndani, wawe wawekezaji kutoka nje. Tunachotaka ni mwekezaji mwenye uwezo, kwa sababu hatutaki watu wetu walalamike. Mheshimiwa Rais hataki kuona Watanzania wananchi wanalalamika kwa sababu ya mwendokasi. Tunao uwezo, na niwape taarifa tu kwamba Tanzania ni moja ya nchi za awali kabisa Afrika kubuni utaratibu huu wa mwendokasi. Mataifa mengi yamekuja kujifunza hapa Tanzania. Yote unayoyaona Zimbabwe na mataifa mengine wanakuja Tanzania kujifunza. Sasa sisi ambao tumewafunza wenzetu, wenzetu wanakwenda wanafanya vizuri, lazima sisi tujikite kufanya vizuri. Na tumewaambia, tumewapa muda kwa sababu tumetoa commitment. Kila mmoja wetu ni lazima awajibike kwenye eneo lake. Hatutaki business as usual. Kwamba unaingia ofisini kwa sababu una uhakika wa mshahara, watu wakilalamika huna habari nao. Kwa hiyo sasa hivi tutashughulika na yeyote ambaye anashindwa kutoa huduma vyema. Si mwendo kasi tu, katika maeneo yetu yote, yule ambaye hatafanya kazi kuwahudumia Watanzania, kwa kweli hatutasita kuchukua hatua. Niwathibitishie tu Watanzania wa Dar es Salaam kwamba ifikapo mwezi wa 10 tutakuwa na mabasi ya kutosha katika njia zetu zote. Na hiyo commitment tumekwisha ifanya na tumekwisha waeleza hata waheshimiwa wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi kwamba tunataka kwenda kuhakikisha kwamba mwendo kasi Dar es Salaam iwe ni usafiri ambao kila Mtanzania wa Dar es Salaam anautumia bila kupata bughudha aina yoyote.